الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وهو الذي بعث سيدنا محمدا أن يكون رسولا فعلمنا دين الإسلام وهدانا إلى الخير وأبعدنا عن الشر. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye ndiye ambaye kwamba alimjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia utume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume naye akachukua jukumu, fa'allamana dina al-Islam, akatufundisha sisi dini ya Uislamu, wahadana ila alkhairi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuongoza kwenye njia ya kheri, wa abadana ani sharri, na akahakikisha ya kwamba atafanya vyovyote vile aweze kutuepusha sisi na shari. Sallallahu alaihi wasallam. Iko haja ya kumsalia Mtume, rehema na amani zimshukie yeye, kwa kazi kubwa ambayo kwamba alifanya ya kupewa utume na akautumikia huo utume. Wa abadana ani shari, Mtume akatuepusha na shari mpaka sisi nasi tukaitwa Waislamu. Kule kuitwa Muislamu tu, hiyo ni kheri kubwa mno, na hizo ni juhudi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutamaliza kipande ambacho juzi tulikibakisha, tuweze kuona vipi utukufu wa hizi siku 10. Kwa wale ambao kwamba walijaliwa, tuliweza kuzidondoa siku ya kwanza mpaka tukafika siku ya saba. Ubora wa siku ya kwanza tukauona haufanani na siku ya pili ubora wake, na tukaona ubora wa siku ya pili haufanani na wa siku ya tatu, tukaona ubora wa siku ya tatu haufanani na wa siku ya nne, na tukaona ubora wa siku ya nne haufanani na ubora wa siku ya tano, na tukaona ubora wa siku ya tano haufanani na ubora wa siku ya sita. Mwisho tukamaliza siku ya saba ubora wake. Na siku zote hizi tumeona ili tuweze kupata huu ubora ni sisi tuweze kuifunga kila siku moja. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha mengi mno kwenye hizi siku 10. Miongoni mwao juzi tuliishilia siku ya saba, tukaona kwamba siku ya saba al-yawmu alladhi yughlaqu fihi abwab jahannam, ndiyo siku ambayo kwamba milango ya moto inafungwa. Na katika suala la kufunga milango ya moto tunaona kwamba Ramadhan shaitani huwa pia anafungwa na milango ya moto inafungwa. Mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja, kuna siku hii ya saba milango ya moto huwa inafungwa Mpaka siku ya kuchinja ndipo kama kufunguliwa milango hiyo inafunguliwa, lakini hakuna mahala pa kwamba milango ya pepo inafungwa. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziko sababu za kuifunga milango ya moto kwa ajili yetu sisi, lakini sarmada siku zote za kuendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala haifungi milango ya pepo kwa kutuhurumia sisi. Sasa siku ya saba tuliona kwamba Mwenyezi Mungu huwa anaifunga milango ya moto, wala tuftahu hatta tamdhi ayyam al-ashr, haifunguliwi milango hiyo mpaka zipite siku 10. Kwa hiyo siku ya 11 kuendelea ndipo milango ya moto inafunguliwa. Hii ni fursa ya mimi na wewe kuweza kumwomba Allah sana kwenye siku hizi ambazo kama milango ya moto imefungwa, na tukaone kwamba man samahu, mwenye kuifunga siku hii ya saba ya mwezi wa mfungo tatu, aghlaqa Allahu anhu 30 baba, Mwenyezi Mungu anaifunga milango 30 min al-usr, ya uzito, wa fataha lahu 30 baba min al-yusr, na Mwenyezi Mungu anaifungua milango 30 kwako wewe na mimi ya wepesi. Sasa ndugu zangu Waislamu, sisi ambao kwamba tumepata hii tunu ya Uislamu, ikiwa wewe ni Muislamu, basi tunu hii umepewa wewe ndugu yangu Muislamu. Ambaye kwamba si Muislamu, ahkamu za Uislamu hazimuhusu. Lazima lijulikane wazi hilo. Ikiwa mtu si Muislamu, kwenye kheri kama hizi ambazo kama sisi tunaziona hazipati, isipokuwa zinapata mtu ambaye kwamba ni Muislamu. Sasa ikiwa wewe ni Muislamu na unajiamini kwamba wewe ni Muislamu, ni bora siku hii kuifunga kwa faida yako. Na kufunga ni ibada ya siri, hakuna mtu anayejua, anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio Ramadhani peke yake, hata ukifunga sunna anayeilipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema asaumu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu mimi na mimi ndimi ninayeilipa hiyo saumu, sio Ramadhani peke yake. Muhimu iwe ni saumu, hata kama ni ya sunna. Wewe ukifunga anayelipa ni Allah, kwa sababu ni ibada ambayo kwamba haina alama, haina alama. Hata hizi siku 10 za fungo tatu, wale ambao kwamba watafunga huwezi ukawajua, na wale ambao kwamba hawatofunga huwezi ukawajua. Kwa hali hiyo ndipo Allah akasema ndiye anayechukua malipo ya kulipa swala. Ni ibada nzito. Ibada zingine zote ukifanya watu watakuona, hata watoto wako watakuona kama waswali sunna nyumbani, lakini watu wanaweza kadhania umefunga, hata watoto wako kadhania baba amefunga, lakini ikawa unajijua mwenyewe kwamba hukufunga. Ndio maana Allah akachukua dhamana. Sasa kheri hizi ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kwenye hadithi hii akasema, wal yawmu thaminu, na siku ya nane, al-yawmu alladhi tusamma yawmu tarwiya, siku ya nane kwetu sisi Waislamu, wanazuoni watuambia tusamma, imebandikwa jina yaumu tarwiya, ya kwamba ni siku ya tarwiya. Ndugu zangu Waislamu, tarwiya Ni Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam. Ilipofika siku ya saba hii ya fungo tatu, aliota ya kwamba amchinje mwanawe. Ilikuwa ni siku ya saba ambapo usiku huo unaitwa usiku wa siku ya nane. Yaani sisi Waislamu, ikiwa leo usiku wa leo siku ya Ijumaa, tutauhesabu kwamba ni usiku wa Ijumamosi. Kikawaida tunasema kwamba ulikuwa ni usiku wa Ijumaa, lakini kisheria ya Kiislamu ikifika usiku unaitwa usiku wa Ijumamosi. Sasa siku ya saba Nabii Ibrahim alioteshwa ya kwamba aweze kumchinja mwanawe. Kisa kirefu mno ambacho kwamba tukikifuata tutaona kuanzia Nabii Allah Ibrahim alipokuwa na miaka 15. Hiki kisa cha kumchinja mwanawe kuna sababu ambazo kama zilitokea nyuma alipokuwa mdogo, ndizo ambazo kwamba zilimsababisha mpaka akachukua umri mrefu hajapata mtoto, kisha akaja akapata mtoto. Baada ya muda akaja akaambiwa amchinje mwanawe. Kisa kirefu ndugu zangu Waislamu. Lakini alipoota usiku huu wa siku ya saba kuamkia siku ya nane, akhadha yatalawa. Wanazuoni wanasema asubuhi yake alikuwa anatokwa na majasho, yatalawa, na akinywa maji mara kwa mara. Kwa nini? Anafikiria ile ndoto ambayo kwamba ameiota. Na hii siku ya saba ilikuwa ni mara takriban ya tatu kuoteshwa. Huko nyuma aliota akaota, lakini kufika hapa ikawa ni mara ya tatu. Akhadha yatalawa, ikawa sasa yeye anafikiria, akifikiria huku na akifikiria huku, mwanangu ni huyo mmoja, lakini Allah ameniambia ni mchinje. Mungu amenipatia mtihani mkubwa. Lakini katika hali hiyo ya kutokwa na majasho na kufikiria hivi na vile, na mtoto wake ni huyo mmoja, alikata shauri kumwambia mwanawe, mimi nimeambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala niweze kukuchinja mwanangu. Sasa maneno haya ilikuwa ni siku ya nane. Wakati alimwambia mwanawe, hii ilikuwa ni siku ya nane, ndugu zangu Waislamu. Yule mtoto akamwambia mwanawe, babake, fanya vile ambavyo kwamba Allah amekuamrisha. Baba ikawa amejawa na imani, mtoto naye amejawa na imani. Kisa ambacho kwamba kinazungumzwa mara kwa mara, kiasi ambacho ndipo pale naweza nikashangaa, mtu anaweza akafanya jambo mwingine akasema yule Mtume Muhammad hakulifanya. Unafanya jambo la Kiislamu, lakini kuna mwingine atakwambia, shekhe, jambo hilo Muhammad hakufanya. Lakini hapa tunaona kwamba alitaka kumchinja mwanawe. Tumechukua kisa kimoja peke yake, lakini Nabiullah Ibrahimu yuko na visa vingi, mpaka hicho ambacho kwamba alikuwa bado ni mdogo, mpaka akaja akamzaa mtoto wake Ismail. Kumzaa Ismail kuna visa vingi, mpaka akaenda naye kwenye jangwa, kisa kirefu, lakini wengi hawazungumzi, wanachukua kisa kimoja halafu basi wanafuata Mtume Muhammad, huku wengine hawafuati. Na dini yetu inatuambia kwamba lazima uiamini mitume yake na vitabu vyake. Kwa hiyo siku ya nane hii, kwa hali hiyo ambayo kwamba aliota Nabii Allah Ibrahimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man swamahu, Mwenye kuifunga siku hii ya nane, uta atapewa na Allah subhanahu wa ta'ala min al-ajr au min al-ujr, malipo ma la ya'lamuhu illa Allah ta'ala, malipo makubwa ambayo kwamba mja hawezi akayajua ukubwa wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuifunga hii yaumu tarwiya atapata malipo makubwa ambayo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mdomo wake anatuambia sisi, la ya'lamuhu illa Allah, hakuna anayejua ukubwa wa thawabu zake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni sunna kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifunga siku hiyo ya nane. Wa yaumu tasi'i, na siku ya tisa, alyaumu alladhi huwa yaumul Arafa, yaumu Arafa, siku ya tisa ndugu zangu Waislamu ni siku ya Arafa, ya kisimamo cha Arafa. Kisimamo cha Arafa ndugu zangu Waislamu kinawahusu wale ndugu zetu ambao kwamba wako hija. Sasa hii Arafa, hapa ndipo kwenye mtihani hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alhajju Arafa, hija haswa ni ile siku ya Arafa, wala hakusema al-Eidu Arafa, kwamba Idi ni Arafa, wale wakiwa Arafa nasi tuko Idi. Hadithi hiyo hakuna. Wale wakiwa Arafa wako Arafa, tunasubiri siku ya 10 nasi twachinja. Ushahidi kamili, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man samahu, mwenye kuifunga hiyo siku ya tisa, kana kafaratu lisanatu madhiya wa sanatu mustakbila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katikati yake anakufutia madhambi ya mwaka uliopita, na yeye yuko na uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi ya mwaka unaokuja. Sasa tunashangaa mara nyingi tunaona wenzetu wako Arafa, huku wenzetu wanaifanya ni siku ya Idi, na kule kuifanya kwamba ni siku ya Idi kuna kisa kirefu mno, ikiwezekana nitakigusagusa. Siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kuifunga siku hii atafutwa madhambi ya mwaka uliopita na atafutwa madhambi ya mwaka huo wa mbeleni huo. Kwa hiyo ina maana siku hii inafaa kufungwa, wala haifai kufanywa Idi. Na hii ndugu zangu Waislamu ndiyo siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alishukisha aya, wa huwa al-yawm, na ndiyo siku ambayo kwamba alladhi unzila fihi, Mwenyezi Mungu alishukisha al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ila akhir al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala alishukisha hii aya. Wanazuoni wanatuambia kwenye tafsir, ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama leo.
Na siku ya Ijumaa hiyo ikalingana na mwezi 9 wa mfungo 3. Akawa yuko juu ya mimbar. Baadhi ya tafsiri zinasema alikuwa yuko juu ya ngamia wake, na muda ulikuwa ni wa saa 9 za mchana. Yuko juu ya mimbar anasema, alyauma, siku hii ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimeikamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza kwenu nyinyi neema zangu, waraditu lakum alislam, na nimeridhia mimi Muhammadi ya kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Uislamu huo walikuwa na sahaba akiitwa Sayyidina Umar. Aliposikia maneno haya Mtume akiyazungumza, ambaye ilikuwa ni siku ya 9, siku ya Arafa. Wallahi, tafsir ya Imamu Qurtubi inatuambia Sayyiduna Umar alilia, alimwaga machozi mengi mno. Kwa haraka haraka alizivuta fikra ya kwamba leo Mtume anasema alyauma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu. Hii ni ishara ya kwamba Mtume yuko karibu kufa. Na ni kweli tafsiri inatuambia kwamba Mtume baada ya hapo aliweza kuishi siku 81. Ni kweli umri wake ulikuwa umeishi. Sasa kwa wale ambao kwamba wanaiswali Eid siku ya Arafa, kuna kisa, ndugu zangu Waislamu, kuna aya ambayo kwamba inapatikana kwenye Sura Maida inayosema hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmul khinzir. Aya ndefu hiyo. Katikati ya aya hiyo kunapatikana hiki kipande, alyauma akmaltu lakum dinakum. Hii aya ndugu zangu Waislamu iko katikati ya aya ndefu, ambapo aya hiyo iko na faida takriban 26. Yaani tukianza kuitafsiri kipande baada ya kipande, kipande baada ya kipande, mpaka tukifika hapa tutaona hii ni faida kama ya 16 sasa hii ya alyauma akmaltu lakum dinakum. Basi aya hii ndugu zangu Waislamu, kuna bwana mmoja anaitwa Tariq bin Shihab qal, alisema hivi: jaa rajulu min alyahudi. Hapa napazungumza kabisa watu waelewe kwamba tatizo ni ufahamu. Kisa kinatuambia kuna Myahudi alikuja ila Umari au ila Umara, mpaka kwa Sayyiduna Umar. Faqala ya amira almu'minina, huyu Myahudi alimwambia ewe kiongozi wa waumini, ayatun, kuna aya fi kitabikum, inapatikana kwenye kitabu chenu, tuqra au taqraunaha, mnapenda kuisoma sana hiyo aya. Lau alaina unzilat, lau kama aya hiyo ingeshukishwa kwetu sisi Mayahudi, la takhdhana ida, tungeifanya hiyo siku ya 9 kwetu sisi ni idi.
Huyu ni Myahudi, alienda kwa Sayyidina Umar akamwambia, hii kuna aya ambayo kwamba nyinyi mwapenda kuisoma, leo kama ni sisi aya hiyo tungeitumia kama Idi. Qala, akasema Sayyidina Umar, wa ayu aya, ni aya gani hiyo? Huyu ni Myahudi, lakini hapa ametushinda sisi. Aliulizwa na Sayyidina Umar, ni aya gani? Qala, akasema Myahudi, yani si Muislamu, lakini aliweza kusema kuna aya inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu, akamsomea mpaka mwisho. Huyu Myahudi aliposoma hii aya akamwambia Sayyidina Umar, aya hii siku iliposhuka kwa huyo mtume wenu, wallahi ungeichukua kile ikifika tarehe hiyo, kama ingekuwa sisi Mayahudi tungeifanya Idi. Wallahi, kwa hali hiyo kuna wengine mambo ya Mayahudi wanayashika, sijui shida iko wapi. Faqala Umar, Sayyidina Umar akasema, inni la a'lamu al-yawm, mimi Sayyidina Umar, mimi ndimi naijua zaidi, mimi naijua zaidi hiyo siku, alladhi unzilat fihi, mimi ninaijua sababu ya kushukishwa aya hiyo, wal makani alladhi unzilat fihi, na naijua mpaka sehemu ambayo kwamba unzilat fihi, ilishukishwa hiyo aya. Akamwambia nuzila, aya hiyo ilishukishwa, nuzilat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aya hiyo ilishukishwa kwa mtume rehema na amani zimshukie yeye, bi Arafa, ilikuwa ni siku ya 9 ya mwezi wa fungo tatu, wa yaumu Jumaa, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sayyidina Umar akatulia hapo. Sasa hapa tunaona kwamba hakuyakubali yale maneno ya kwamba eti siku ya 9 ifanywe ni Idi, na kama ni Idi hasa basi Mtume ametuamrisha siku ya 9 mimi na wewe tuweze kufunga ili tuweze kupata hizi fadhila mbalimbali. Inayofuatia ndugu zangu Waislamu ni siku ya 10. Siku ya 9 siyo siku ya Idi, ilikuwa ni fikra za Myahudi. Tukienda kwa Imamu Qurtubi mwenye kitabu hicho nacho, aenda akaiangalia hiyo Suratul Maida aya ya 3 hapo, angalia vizuri, ataona kwamba ni Myahudi ambaye si Muislamu alijaribu kutoa maombi kwamba iwe siku ya Idi. Kwa hiyo siku ya Arafa, ndugu zangu Waislamu, kuna uwezekano ikawa kule Maka ni Arafa, kwao ni 9, lakini kwetu ikawa bado 8. Sisi hatuwafuati mahujaji, sisi tunafuata ibada zetu kama zetu. Wale mahujaji wanafuata ibada zao wao kama wao. Wakiingia mji wa Maka wanafuata sheria za Maka, na kama ni muandamo, wale wenzetu wanaokwenda hija wanafuata muandamo wa Maka kulingana na maeneo ya kule. Ikifika siku ya Arafa wanafanya ibadati mbalimbali ambazo kwamba wao wameruhusiwa waweze kuzifanya. Sisi huku ibada yetu tumeachiwa funga ili tupate hizi an'ama ambazo kwamba Allah ametuwekea. Ikifika siku ya 10, huwa yaumul udhiya, ni siku ya kuchinja ndugu zangu Waislamu. Hii adhahi ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia kioo cha kuangalia ya kwamba kama utajaliwa na kuchinja utapata nini. Kuna hadithi nyingi ambazo kama zimezungumzwa zenye faida ya kuchinja. Ikiwezekana kama itafika siku ya Eid, kama tutajaliwa, tutaangalia huku kuchinja kulianzia wapi. Tukibahatika Allah akituweka hai, alafu Allah akitukumbusha hii chinja chinja hii ilianzia wapi, huku kuchinja huku tutakuangalia siku ya Eid. Kuna faida kubwa mno. Cha kwanza, kuchinja alikuwa ni mnyama gani? Tutaona siku hiyo. Lakini kwa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia siku ya 10, yule ambaye kwamba atachinja kichinjo chake atapata thawabu nyingi mno, namna damu zinavyochirizika za yule mnyama, hata kama zitotoka wingi kiasi gani, lakini Allah kwa mashine zake anazozijua yeye atahesabu tone moja moja. Tone hilo linakuwa ni msamaha wa kufuta madhambi yako. Qatratun qatrat min damihi ghafara Allahu lahu dhunubahu, kila tone zimemwagika kama mfereji zile damu, lakini Allah atachukua kila tone kiufundi wake Allah, tone la kwanza mpaka mwisho unasamehewa madhambi yako. Waman at'ama fihi, na yule ambaye kwamba ataita watu apatie chakula, au tasaddaqa, au akatoa sadaka, fihi bisadaqati, siku hiyo ya 10, siku hiyo ya kuchinja, mtu akatoa sadaka, ba'athahu Allahu ta'ala yawma alqiyamati amina, atafufuliwa siku ya kiyama yuko salama. Wa yakuna mizanahu athqal, na mizani yake itakuwa nzito mno, min jabali Uhud, hata kuliko jabali la Uhud. Jabali la Uhud, ndugu zangu Waislamu, limepigiwa mfano kwenye hadithi mbalimbali. Ukubwa wake Allah anaujua, huu tunaoona wa nje, na Allah anaujua kwanza huku nje kwenda chini, ukubwa wake ni ukubwa gani? Allah ndiye anayejua. Sisi tunaona tu urefu wake wa huku nje, lakini kuna urefu wa kwenda ndani, Allah ndiye anayejua. Sasa ukitoa sadaka au ukiita watu ukawalisha, basi hapa wewe utakuwa umepata thawabu nyingi mno. Kwa haraka haraka, ndugu zangu Waislamu, kulingana na wakati, kuchinja kuna pahala tunakosea na lazima tuambiane ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake anasema, hiyo siku ya mfungo tatu, hiyo siku ya 10, hii siku ya kuchinja, kuna wale ambao kwamba wanachinja na kichinjo chao kinahesabikana kwamba ni kichinjo cha Dhulhijja, yaani ni kichinjo cha Idi ya mfungo tatu, sababu zake anafaa azipate. Na kuna wale wanaochinja lakini kichinjo kile kinahesabikana kwamba ni nyama tu ya watu kula. Unaweza ukachinja ukadhania umepata zile kheri, lakini ikawa kumbe yule mnyama anahesabikana kula tu, hakuingia kwenye yale matone ambayo kwamba tunayatarajia. Lengo letu tusamehewe madhambi yetu, huendi kama mbuzi hiyo haikuingia hapo, lakini inahesabikana ni mnyama tu anayefaa kuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inafaa mnyama wa kwanza kuchinja kama uko na uwezo awe ni kondoo mwenye mwaka mmoja. Kama uko na uwezo chinja kondoo.
Au mbuzi mwenye miaka 2. Kondoo hata kama uko na mwaka mmoja ukimchinja thawabu tele tele wapata. Lakini mbuzi ni iwe na miaka 2 na kuendelea. Kondoo mwaka mmoja na kuendelea, mbuzi iwe na miaka 2 na kuendelea. Ukimchinja kama yuko chini ya hapo, zero. Halafu kondoo hafai kuchangiwa, ni mtu mmoja tu, na kama ni mbuzi ni mtu mmoja. Sio kwamba tunashirikiana watu watano tunachangia mbuzi. Hii kwenye dini ya Uislamu haiko. Kama tulikuwa tunayafanya masala haya, Mwenyezi Mungu kwa vile ilikuwa hatujui azikubali ibada hizo, lakini kuanzia leo tulijue hilo ya kwamba mbuzi hafai kuchangiwa, sio sunna kuchangiwa. Mbuzi ni mtu mmoja tu. Halafu jiulize, huyo mbuzi anakushindaje ndugu yangu Muislamu? Hebu jaribu tu kiakili, eka kila siku shilingi 20, kila siku shilingi 20, leo 20, 20, 20, ikifika mwezi hiyo shilingi 600. Shilingi 600 hiyo ndugu yangu ipige mara 10, hiyo miezi 10, tutaona hizo shilingi 6,000. Shilingi 6,000 hizo tia ile miezi miwili pale, utaona hizo shilingi 7,200. Bila shaka ndugu yangu, shilingi 20 yako unapata mbuzi wako peke yako. Eka shilingi 20 tu kila siku, mbuzi ya kushinda. Kama ni kondoo, ndiye mnyama bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini amedhoofishwa mno kwa kutojua sisi waja, anauzwa rahisi mno, 1500, 2000, ukiuziwa ghali sana 2500. Haya, eka shilingi 12 kila siku, tapata makondoo hata wanne. Kwa hiyo kwa wale wenye ibra ya kuchinja walizingatia hilo la kwamba mtu akiamua kujiwekea shilingi 20 kila siku, mbona sisi tunalipa Sankingi? Mbona sisi twalipa M-Kopa? Mbona sisi twalipa simu zetu za mikopo shilingi 50, shilingi 90, wengine? Allahu akbar. Basi ndugu zangu, salamu, mfumo huo tuubadilisheni, tuweke shilingi 20 kila siku. Msikiti mzima kila mmoja atakuwa na mbuzi yake, hakuna atakayeshinda. Na kama ni ng'ombe, hiyo ndio imeruhusiwa miaka 2 na kuendelea, wachange, lakini wasizidi watu 7. Mkichanga watu 10, Allahu a'lam, siwezi nikasema hamtopata thawabu, lakini sheria ni watu 7. Tumeona huku mbuzi, tukamwona kondoo, tunamuona ng'ombe. Akasema tena, akasema kama ni ngamia awe amefikisha miaka 5 na watu wake watu 7. Sasa kama mtachanga ngamia watu 20, Allahu a'lam. Lakini sheria ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mmechanga watu 7 alafu achinjwe yule ngamia au yule ng'ombe, damu zinavyotiririka yale matone yatahesabikana. Yani sio kwamba Allah atagawanya yale matone mangapi divide by 7, la, vile vile yalivyo. Kama ng'ombe yuko na matone 500,000, basi mtu wa kwanza atapewa thawabu saizi hiyo hiyo, wa pili saizi hiyo hiyo, mpaka watu 7. Ndivyo hesabu ya Allah inavyokwenda. Lengine ndugu zangu Waislamu, uroho unapunguza ibada hii. Ikiwa umechinja mbuzi Lakini umekula na wanao tu, hiyo imekuwa naqis, imepungua, thawabu zimepungua. Sheria ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninazungumza haya kwa sababu bado kidogo tu tuingie hapo. Gawanya mara tatu, gawanya mara tatu. Mbuzi ukimchinja, panga mafungu ya sawa sawa, lisizidi hili wala hili. Moja pelekea maskini, la pili wewe na wanao, la tatu kuna msukumano wa wanazuoni. Baadhi ya wanazuoni wanasema hili fungu la tatu pia eka ni lako la wewe na wanao. Leo utakula na wanao, alafu kesho kesho kutwa utamaliza yule mbuzi. Baadhi ya wanazuoni akasema la, fungu la kwanza maskini, fungu la pili wewe na wanao, fungu la tatu wapatie familia yako, wewe na wanao tu. Kwani huna wazazi? Kwani huna ndugu zako tumbo moja pale? Unawapatia wale familia yako. Unajua kama familia yako ukiifuata katika sheria ya kidini ni wewe na mkeo na wanao, lakini ukiikunjua sasa utaona kuna wazazi pia wanaingia hapo. Kwa hiyo mbuzi unagawanyia kwa wale ndugu zako, sio kwamba unapika wewe tu pale unafanya kuwaita. Fungu moja lako wewe na wanao, ndugu zako fungu lao. Kwa vile mafungu yako sawa sawa, wale ndugu zako sasa hata kama watapata robo robo, lakini ilikuwa ni fungu umelipanga kweli ni la ndugu zako. Alafu lingine utafuta maskini. Lakini kama utachinja lakini maskini huwaoni, ndugu yangu, thawabu zako umezipunguza. Umezipunguza. Ni kwamba haifai maskini wapotele mtaani. Kwa nini usiwagawanyie? Na kama ni ng'ombe, ndugu zangu Waislamu, sisi tutasaidiwa mpaka lini? Hili pia mpaka tulifikirie. Wallahi ndugu zangu Waislamu, hapa msikiti wetu wa Kirewe huu, lau tutapata waumini 10 ambao kwamba kile Ijumaa wanakuja na shilingi 70. Yaani wewe peke yako Ijumaa mbili ni 140, Ijumaa nne ni mwezi mmoja ni 280. Sasa 280 piga miezi 10 peke yako, utaziona pesa ngapi hizo? Halafu zipige mara 10 wenzako unaochanga nao kwenye kisanduku. Wallahi ng'ombe nzima tuileta hapa, ng'ombe nzima tuileta hapa. Ikiwa tutakosa zile thawabu za kwamba Mtume amezungumzia za sadaka, tutapata, kwa sababu sadaka inaingia kila pahala. Lakini kwa nini ishindikane? Kama unafanya kazi, eka shilingi 500 kila mwezi, utakuta mwaka ukiisha uweza kununua ng'ombe bila wasiwasi wowote. Tunawaachia Waturuki, ndugu zangu Waislamu, wanatuletea ng'ombe, tunasaidiwa. Yaani wewe na mimi, wale Waturuki wanatuhesabu sisi masikini, hali ya kuwa wenzetu walijikakamua na wakafaulu. Kuna baadhi ya misikiti, ndugu zangu Waislamu, hata sehemu za mapana huku, ikifika wako na ng'ombe zao mbili tatu, wanachanga wenyewe. Zile zikija wanahesabu thawabu za Waturuki, hizi wanahesabu ni zao wao wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, huyo mbuzi au huyo ng'ombe, kila unyoya mmoja thawabu, yaani thawabu moja kwa moja. Na kuna faida nyingi za kuchinja ambazo kama tukipata wakati tutazungumza, ndugu zangu Waislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul